Ratiba yangu inayofuata sasa ni kusoma risala yetu kwa mgeni rasmi tuliiandaa, lakini risala yetu kubwa pia ilibebwa na taasisi, ila sisi kama jumuiya pia tuna haki ya kuwakilisha. Naomba nisome risala kwa mgeni rasmi kama ifuatayo. Risala ya Jumuiya ya Wanawake wa Taasisi ya Twarikatul Kadiria Razkia Aljainia inasema kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Sophia Mjema, taasisi ya Twarikatul Kadiria Razkia Aljainia ilianzishwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 1999 na muasisi wake almarhum Sheikh Salum Mubaraka Garan almaarufu kama Darweshi Mtimkavu na kusajiliwa kisheria rasmi mwaka 2000. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ina jumuiya zake mbili, jumuiya ya wanawake na vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu ya wanawake ina zawia zipatazo 318 ambazo zinapatikana Tanzania bara na visiwani. Uongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu ya wanawake ina uongozi uliokamilika kuanzia ngazi ya zawia, wilaya, mkoa hadi taifa. Pia ina uongozi wa kiroho wa twarika ngazi zote. Lengo mgeni rasmi, lengo la jumuiya ni kuhifadhi, kukuza, kuendeleza, kufundisha mwenendo na tabia bora za Kiislamu, tasawuf, kama ilivyosemwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani na suna zake za bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, kuongeza madrasa nyingi za wanawake zitakazotoa elimu ya twarika na zikri nchi nzima. Kuwa na mahusiano mazuri na serikali na taasisi nyingine, kudumisha amani, haki, usawa katika jamii bila ubaguzi. Kutoa huduma katika jamii endapo watapata majanga ya kibinadamu. Kutoa elimu na makuzi na malezi katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mafanikio kadhaa katika jumuiya yetu ya kina mama. Tumefanikiwa kufanya ziara katika mikoa yote ya Tanzania. Pili, tumesaidia vituo vya watoto yatima vipatavyo 5 kwa kutoa mahitaji ya kibinadamu. Tumewezesha madrasa mpya zilizokuwa zikijengwa kwa mifuko yetu wenyewe, kuwapatia vitabu, majuzuu, misaafu kwa madrasa za wanawake na watoto. Tumedumisha upendo, umoja, mshikamano na amani kama tulivyoachiwa usia na shehe wetu kipenzi chetu. Pia tumekarabati madrasa za wanawake zilizoanzishwa. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani nyingi za pekee kwako wewe na familia yako kwa kuwa umejali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubariki, uzidi kuwa na moyo huu wa upendo wa dhati. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamwomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania, viongozi wote wa Tanzania wa bara na visiwani, marais wote wawili wa bara na visiwani. Mungu awabariki, awape hekima, busara ya kuongoza nchi yetu. Wabilahi taufiki. Imeandaliwa na Jumuiya ya Wanawake Arusha. Naomba kuwasilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mkabidhi nakala. Baada ya risala hii, naomba utuwie radhi kama kuna mahali tuna mapungufu, mtusamee tu, ni wakati na ni kitu ambacho tumekiandaa. Sisi wanawake, naomba niseme, tuna upendo wa dhati. Na tunachokifanya hiki hapa, tunapenda kwanza kiongozi wetu mwanamke, tunampenda zaidi. Mama Sophia Mjema, mimi nampenda. Hili jina nilianza nikisikia wakati nasoma. Sophia Mjema, Sophia Mjema. Hadi leo nimekutana naye ana kwa ana. Mimi binafsi nakushukuru sana. Lakini pia sisi kama viongozi tunapopata viongozi wanawake, hakika tunafarijika. Kuna mama asiyefarijika hapa jamani? Mwanamke mwenzako ni mwenzako tu. Jamani, mimi nimefarijika. Na kwanza amemwakilisha Rais Mama Samia. Mimi hata Mama Samia sionane naye kwa sura, lakini hakika kwa matendo aliyoyafanya, miradi aliyosimamia, mimi binafsi hata ninasema ingekuwa kuna kutiki kura 1000 mimi ningetiki. Lakini ni moja tu ninaruhusiwa. Ila tukawe mabalozi na wajumbe wazuri wa kumwombea kura. Baada ya kusema hayo, umetuvumilia mgeni rasmi.
Naomba utusamee sana. Tumekuwa na maneno mengi, mambo mengi, tumekukasirisha, utusamee. Lakini tunataka utufikishie ujumbe wetu na mapenzi yetu ya dhati. Mimi nasema kutoka rohoni. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliandaa dua maalum kwa ajili ya kumwombea mama na viongozi na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ile Oktoba 29 siku ya Jumatano tukienda kutiki. Tunaomba tupate amani, utulivu, maana vikija vita hapa jamani, wa kwanza kuathirika ni nani? Mama na mtoto. Baba yeye atakimbia kule anachukua vya kwake, lakini sisi hapa utakimbia, utarudi nyuma, utamfuata mtoto. Kwa hiyo tunaomba tuombee amani, tuombee viongozi wetu, tumuombee mama yetu Mama Samia. Mimi kwa kweli Mheshimiwa, naomba tu nisamee, naomba ili tulifanye.